Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Moja ya vitu ambavyo Alikiba of course ameamua kuvipa mstari wa mbele kwa sasa hivi ni kuanza kusapoti watu ambao anawakubali na ni watu wake wa karibu zaidi, ama naweza nikasema ni watu ambao wana company nzuri na maisha yake ya kila siku.
Subscribe. Subscribe.
Leo kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram @official Alikiba ameamua kumsapoti Shafii Dauda kwa kuposti picha ambayo inasema kuwa
Subscribe.
nimeibiwa zaidi ya 1.4M, yani milioni Instagram, akijaribu kumaanisha ya kuwa ameibiwa akaunti yake ambayo ilikuwa na followers wapatao 1,400,000.
Subscribe.
So anaomba msaada wako kuweza kuirudisha kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram wa Alikiba. Alikiba naye alichoamua kufanya ni kumsupport kwa kuposti ile picha na kisha akawa amemtagi @Shafii Dauda, yani @Shafii Dauda.
Subscribe.
Sasa cha kufanya, naomba ni click kwanza hii then nikupeleke kwenye official page nyingine mpya ya Shafii Dauda, ukaone ana followers wangapi, lini ameanza, post yake ya kwanza ikoje na ilikuwa inasema nini, ya pili ilikuwa inasema nini, then tutaruka zingine zote, tutaenda kwenye posti ya mwisho tuone inasema nini na nini tutegemee pia juu ya kila ambacho kimejitokeza.
Subscribe. Subscribe.
Of course, Billy has been that's my name, na kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele pia ambacho kitajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe.
Subscribe.
Tuungane pamoja, twende tukaangalie akaunti ya Shafii Dauda inasemaje ambayo ni mpya kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, of course hii ndo posti ya kwanza kabisa ambayo Shafii Dauda ameweza kuiposti mara baada ya kuibiwa akaunti yake mama ile ya Instagram.
Subscribe.
Kama nilivyokuambia tu hapo nyuma ya kuwa ilikuwa ina followers zaidi ya 1,400,000 ambao walikuwa wanafuatilia na kuhudumiwa na Shafii Dauda kwa kutumia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram.
Subscribe.
Shafii Dauda mara baada ya kuposti hii picha, picha yake ya kwanza ni kama unavyoiona akiwa anampa mkono mmoja kati ya watu wake wa karibu ambaye HBS Billion sijabahatika kumfahamu vizuri.
Subscribe.
Unaweza kuniambia ni mtu gani kama utojali lakini. Na Shafii Dauda ikabidi aweke caption ambayo inasema kuwa "Don't be afraid to start over. It is a new chance to rebuild what you want."
Subscribe.
Yaani usije ukaogopa kamwe kuanza tena upya. Ni wakati mwingine na fursa nyingine mpya ambayo inabidi uanzishe kutengeneza kile unachokihitaji.
Subscribe.
Na anza upya ati hashtag Shafii Dauda, na anza upya hashtag Shafii Dauda. Na hiyo ndo posti yake ya kwanza kabisa kwenye ukurasa mama zaidi ule wa Instagram, ambayo of course inaonesha kuwa ameibiwa akaunti na ikabidi anzishe nyingine mpya.
Subscribe.
Akawa anasisitiza usiogope kuanza upya pale unapokuwa umekosa kile ambacho ulikuwa nacho, anza upya na ni wakati wa kuanza kuyaishi tena maisha ndoto zako.
Subscribe.
Ni mechi ngumu kwa maana ya mechi ya EPL kati ya United na Arsenal kutokana na historia ya hizi timu mbili, lakini
Subscribe.
kwa namna ya mwenendo wa ligi wa timu zote mbili, Arsenal wana nafasi nzuri sana ya kupata matokeo Old Trafford mbele ya Manchester United iwapo watacheza vizuri kama walivyocheza mechi zilizopita. Mechi 19 unbeaten ni rekodi nzuri sana kwa Unai Emery na kikosi cha Mourinho Paul Pogba kama kitaendelea kucheza pasipo kuwepo muunganiko wa pamoja, kwa maana ya kukubaliana kutoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mpaka kwenye pitch kati ya wachezaji na benchi la ufundi, United itaendelea kustruggle kama ambavyo imekuwa ikifanya hivyo msimu huu.
Subscribe.
Kumbuka wakati msimu unaanza, United sikuwapa nafasi ya moja kati ya nafasi nne za juu, kwa maana ya ile top 4, ni kutokana na maandalizi na mwenendo mzima wa timu nilivyouona.
Na kama itoshi pia hiyo ndani ya HB HAS BILLION, naomba nikupatie pia moja kati ya posti nyingine ambayo aliiweka, I mean posti ya pili ya Shafii Dauda mara baada ya kuibiwa akaunti yake ya kwanza. Hii ilikuwa inaonyesha moja kati ya vitu ambavyo tunaviita live video, ambayo iliweza kuambatana pia na caption ambayo ilikuwa inasema kuwa wakati inashughulikia kuirudisha akaunti yetu ya mwanzo, hivi sasa nitakuwa napatikana hapa tukipeana madini. Uchambuzi wangu wa michezo wa Manchester vs Arsenal unaochezwa muda mfupi ujao, yani at DStv Tanzania, wataonesha mtanange live. Moja kati ya caption ya kwanza kabisa ambayo Shafii Dauda ameamua kuanza nayo kama sehemu ya maisha mapya, huku akiwa anashughulikia akaunti yake mama zaidi ile mpya. Sasa ni kwamba posti ya kwanza ni siku 5 ambazo zimepita, na hii posti pia ambayo nakuonesha ni siku 5 pia ambayo imepita. Yani aliweza kuposti hivi vitu viwili at the same day kama sehemu ya kuweza kuintroduce rasmi kabisa ujio wake mpya kwenye ukurasa mama wa Instagram ambao ni mpya. Okay, ilikuwa ni hivyo ambavyo Shafii Dauda ameanza kurudi kwenye ulimwengu wa Instagram, na HBSB naomba nikupeleke tena kwenye posti yake ya mwisho kabisa ya Instagram ambayo ni mpya hii ya Shafii Dauda. Shafii Dauda ameamua kuposti kifuatacho kwenye huu ukurasa wake wa mwisho kabisa wa Instagram, ambapo ameandika na kuonesha watu wakiwa wanacheza mpira na kisha akaweza kuandika caption ifuatayo pia. Nini kitatokea kati ya kundi C, yani Liverpool, PSG na Napoli, na nani ambaye anaweza kufuzu? Group C ni kundi ambalo lina utata na linaumbwa na kuelekea kwenye kilele ya mwanzo pamoja na kilele cha mwisho kabisa katika msimu huu mnamo kesho siku ya Jumanne. Napoli inaongoza kwenye kundi hili ikiwa na pointi 9, PSG ikiwa inamfuatia huku ikiwa na pointi 8 na Liverpool ikiwa inashika mkia huku ikiwa ina pointi 6. Napoli watafuzu ikiwa kama watapata sare ya ushindi vs Liverpool na iwapo kama PSG pia itafungwa. PSG watafunga endapo tu kama wataweza kuifunga Red Star ambayo pia haina nafasi mbele ya hiyo Liverpool ambayo watakuwa wanacheza nayo kwa kipindi hicho hapo. Na Liverpool pia wanaweza pia wakafuzu iwapo kama wataifunga Napoli goli 1-0 au magoli 2 bila majibu ya aina yoyote ile. Liverpool inaweza ikafuzu endapo kama itashinda versus Napoli na PSG wakatoa sare ama kufungwa na Red Star. Na Liverpool pia watamaliza nafasi yao ya tatu na kwenda Europa League ikiwa kama Red Star itaweza kufungwa na wao pia wataweza kutoa sare ama wakashindwa kushinda kwa ushindi wa 1-0 au 2-0 vile vile. Lakini Red Star watamaliza nafasi ya tatu kwa kuingia Europa League endapo kama wataifunga PSG pamoja na Liverpool, iwapo kama watafungwa pamoja na Napoli. Hiyo ndiyo posti ya mwisho kabisa ambayo aliweza kuiposti kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram @Shafii Dauda ambao ni mpya, lakini kwa sasa hivi anatumia Shafii Dauda as official Instagram page ya kwake mara baada ya kuibiwa. E bwana, kuna kitu kimoja tu ambacho kwa upande wangu mimi nishawahi kuambiwa na nikasema oh yeah, nitajitahidi sana niwe nakifanyia kazi kwa sababu huwa kina logic ndani yake. Usikubali kuexpose kila kitu ambacho unacho hata kwa watu ambao wewe unawaamini. Kuna personal information ambazo inabidi uone nazo, na kuna baadhi ya vitu pia ambavyo inabidi uvi expose, na kuna baadhi ya vitu ambavyo kiukweli kabisa hautakiwi hata kumdokezea mtu wako wa karibu. Hebu niambie wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho hauwezi kumuonesha mtu wako wa karibu, awe ni baba, awe ni mama, awe ni sweetheart wa kwako, awe pia ni boyfriend wa kwako ama girlfriend wa kwako, awe ni shehe wa kwako ama pastor wa kwako.
Kitu gani wewe binafsi hauwezi ukakionyesha? Oh, Bit House Build, that's my name. Naomba nikuache right now, tukutane tena kwa ajili ya information nyingine hapo baadaye kupitia hapa hapa ndani ya HBTV, na usahau kusubscribe kama ndo the very first time unatutembelea kupitia channel yako pendwa ya HBTV.
Subscribe. Subscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.